Kocha, tumeshuhudia mazoezi ya mwisho kabisa kabla ya kwenda kukabiliana na Dodoma Jiji. Kuna chochote ambacho kimebadilika pengine kuelekea kama mchezo huo kesho?
Nadhani ni mindset. Nadhani baada ya performance ile ilikuwa sio nzuri, tunajua hiyo, sisi kama benchi la ufundi na wachezaji vile wanaelewa kama it was not good enough juzi, kwa hiyo lazima tupate reaction. Kwa hiyo najua ni tatizo la kisaikolojia, lakini I'm sure they are ready kuweza kuonyesha kesho ku bounce back baada ya poor performance ya juzi.
Tatizo la psychology kivipi, unaweza ukatueleza?
Nadhani si vitu vingine, unajua sometimes unaweza uka prepare kwa mechi, lakini kuna siku tu vitu vinakataa, na siku ile ilikuwa siku mbaya kazini, na nadhani wote tunajua, wachezaji wote wanajua, uongozi unajua kwamba Azam ni brand kubwa na tuna expect level aina fulani. Kwa hiyo siku ile tulikuwa tumecheza, tume underperform timu nzima. Kwa hiyo tumejiangalia wenyewe, lazima tujiangalie kwenye kioo, tujiulize maswali, lakini tunafanya kazi ili tuweze kuimprove, tuweze to match ule mpira brand yetu ina represent.
Na kuelekea kwenye mchezo huo kuna wachezaji ambao kuna majeruhi yametokea.
Hamna wachezaji watakosekana, nadhani ni Kola anaumwa na matatizo ya malaria and ya zaidi alikuwa ameumia mguu ndio kaanza mazoezi siku mbili, kwa hiyo nadhani hao tutawakosa, lakini wengine wote wako tayari. Kwa mara ya kwanza sasa hivi naona tuna injury chache, kwa hiyo hicho ni kitu kizuri kwa sisi walimu, kwa hiyo inakuwa kazi kwetu sisi.
Mwalimu, tunashuhudia Azam imecheza michezo mingi ya FA, lakini kwa mara ya kwanza inamkaribisha hapa Dodoma Jiji katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kuna kitu tofauti ambacho umekiandaa kama mwalimu kuhakikisha mnakwenda kupata ushindi?
Kitu cha kwanza tukiangalia ligi haiko mikononi mwetu. Mapinduzi tumetolewa. Kwa hiyo hichi ndio kikombe tunapigania sasa. Kwa hiyo lazima tuoneshe kama we are fully committed kwenye haya mashindano, na haya mashindano tuingiza kwenye mashindano ya African Confederations Cup. So it's ni very important kwetu na tunachukulia serious kama mashindano mengine. Sometimes okay, tunakuwa chini, lakini lazima tu react kesho kuweza kuonyesha washabiki wetu, najua wako very disappointed na performance yetu, kuweza kuwapa nguvu tena, tukafika mbali kwenye mashindano haya na kuweza kuchukua.
Mwalimu, mechi mnayokwenda kucheza ni mechi ya knockout, kwa maana kwamba ni mechi ambayo inaweza ikahitaji kucheza vizuri na kupata matokeo, lakini matokeo ndio yanahesabika zaidi. Umejiandaje mechi za aina hii ambazo baada ya dakika 90 utahesabika kwenye kile ulichokivuna?
Yeah, na, yani we need, lazima tu qualify, yani haina jinsi, it's do or die. And kwa level tuliyofika sisi hatuwezi ku expect anything than a win. Kwa hiyo yani lazima tushinde mechi hii ili tuweze kufika mbele. Kuna investment kubwa sana imefanyika kwenye klabu, so wenye timu wenyewe wanahitaji kutuona sisi tunafika mbali na tuweze kuchukua kombe, kuweza kuwapata wao nguvu wa kuweza kuinvest more kwenye klabu. Kwa hiyo ni si kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini hii ndio kazi tuliokuwa nayo, ni ina pressure, lakini it's ndio reality ya wachezaji, ya makocha kuweza kudeal na hizi pressure na kuweza kudeliver uwanjani hapa.
Kwa namna yoyote kwenye maandalizi ya mchezo, maanake tunaweza kusema kwamba umejiandaa kwenye dakika 90, lakini pia kwenye mikwaju ya penalti.
Tumejiandaa kwa vyovyote vile. 90 minutes nadhani tuna uwezo wa kumaliza game mapema, lakini kama itabidi tuende extra time au whatever penalties, we are ready for whatever we have to. Lazima tushinde hii mechi kesho.
Asante.
Asante sana.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu Huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.